Unaweza ukawa ufahamu mtu akikwambia nishati safi. Basi tunapozungumzia nishati safi ya kupikia ni kama vile matumizi ya gesi, jiko la umeme na mengine yote ambayo yanatunza mazingira. Na ile isiyo safi ni kama vile kutumia kuni, mkaa ama njia nyingine zozote zinazoharibu mazingira badala ya kuyatunza. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amehudhuria mkutano wa nishati safi nchini Ufaransa unaoandaliwa na Shirika la Nishati Duniani IEA. Na kwenye mkutano huu Rais Samia ni mwenyekiti mwenza.
Excellency Co-Chairs, President.
Kwenye hotuba yake aliyoitoa siku ya jana Mei 14, aligusia licha ya Afrika kuwa na rasilimali zote na ukuaji mkubwa wa ongezeko la watu, bado ipo nyuma kwenye nishati safi ya kupikia ukilinganisha na maeneo mengine duniani.
Africa, the continent with the highest population growth rates and with all necessary natural resources, ranks the least in access to clean cooking. Over 900 million Africans rely on unclean cooking solutions.
Eneo lingine ambalo Rais Samia aligusia ni maeneo matatu ambayo nishati safi ya kupikia inayo.
Clean cooking in Africa has three dimensions. Foremost is the lack of access to adequate, affordable, and sustainable solutions. Many households, predominantly in the rural areas, struggle to adopt clean cooking solutions due to high costs, limited availability, and insufficient supply chains. The second dimension is lack of global attention, insufficient funding, and lack of awareness about the economic opportunities with the clean cooking industry that hamper efforts to scale interventions. The third factor is absence of smart partnerships to ensure clean cooking access for all. Emphasis must be put on realizing possible, affordable, and tailor-made solutions, and on sustainable responses through development of clean cooking fuels and technologies in Africa.
Kutokana na changamoto alizozitaja hapa, Rais Samia ameuelezea mkutano njia ambazo Tanzania imechukua kukabiliana na changamoto hizi alizozitaja, ikiwemo mpango wa kitaifa wa nishati safi ya kupikia wa miaka 10.
Central to Tanzanians' own commitment is delivering on our recent launched 10-year clean cooking national strategy, which aims to ensure that 80% of Tanzanians use clean cooking solutions by the year 2034. A national fund will be established to support clean cooking, and the Prime Minister will provide high-level oversight of implementation of the strategy.
Pia Rais Samia alikutana na Rais wa Ufaransa Mheshimiwa Emmanuel Macron Ikulu jijini Paris nchini Ufaransa, na mazungumzo baina ya Tanzania na Ufaransa pia yalifanyika. Endelea kufuatilia Crown Media kupitia mitandao yetu yote ya kijamii. Usisahau kusubscribe, kutufollow kote huko. Mimi jina langu naitwa Temi Dayo.